Makabidhiano hayo yamefanyika chini ya ujumbe ulioongozwa na Kanali Kenneth Xavier Milinga kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Kanali Milinga amekumbusha walinda amani wa kikundi cha saba kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na kikundi cha sita kwa kutimiza wajibu katika kupeperusha vyema bendera ya Tanzania nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Akawakumbusha kuendeleza ushirikiano na taasisi za dini, afya na wadau wengine wa ulinzi wa amani ndani ya MINUSCA. Aidha, amewakumbusha kujua wajibu wao ikiwemo kufahamu ni wakati gani watatumia nguvu na kuwa makini sana na mabomu ya ardhini, pamoja na kuwa makini katika utunzaji wa zana, vifaa vya jeshi katika kutekeleza majukumu ya ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa.
Kwa ujumla nimejitahidi kupitia kila eneo, tumeona mafanikio ambayo yaliyofanywa na Tanzbat ambayo inaondoka Tanzbat 6 chini ya uongozi wa Luteni Kanali Ramadhani. Tumeona jinsi ambavyo alivyoonyesha ushirikiano na kikundi cha hapa MINUSCA, ambavyo tumeona mafanikio mengi ambayo ameweza kuyapata, ni pamoja na kuwa na ushirikiano ambao alionyesha kwa uongozi wa MINUSCA hapa Berberati. Kwa hivi kwa kipindi chote ambacho alichokuwepo hapa, tumejaribu kufuatilia utendaji pamoja na zana ambazo alizokabidhiwa na kikundi cha Tanzbat 5. Tumeona wamejitahidi kuzitunza vizuri. Kwa hivi tunatarajia kwamba kamanda kikosi mpya ambaye anayetarajia kuanza majukumu punde baada ya leo hii kufanya makabidhiano atafuata yale ambayo mwenzake aliyofanya, na bahati nzuri ameshiriki baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa, kwa mfano ukaguzi ule ambao mkubwa ambao wa vifaa, naye ameshiriki. Kwa hivyo amejionea ni nini ambacho kinaweza kufanyika ili na yeye atakapokuwepo anaendeleza hilo jukumu ambalo mwenzake amemwachia leo hii ataweza kulifanya. Kwa hivi mimi niseme tu kwamba namtakia kila la heri kamanda kikosi ambaye anayeondoka kwa kutimiza jukumu lake la ulinzi wa amani salama, na anaondoka na watu wake akiwa salama. Kwa hivi naomba kamanda kikosi ambaye anaingia aanzie pale ambapo mwenzake amemwachia ili aweze kupeperusha bendera ya nchi katika hali ambayo italeta mafanikio mema ili kuletea sifa taifa letu.
Kwa upande wake, kamanda kikundi cha sita ambacho kimemaliza jukumu la ulinzi wa amani amepongeza kwa kutimiza jukumu hilo nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Akitoa shukurani kwa niaba ya kikosi hicho, kamanda mkuu wa kikosi hicho Luteni Kanali Ramadhani Shabani Ramadhani amesema.
Najisikia vizuri, lakini kwanza kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu halikuwa jukumu rahisi kuongoza vikundi katika nchi ambazo zina machafuko ya kivita, lakini nashukuru Mungu kwa ushirikiano ulioonyeshwa na vijana wangu wote, maafisa wafawizi na maaskari wangu, tumeweza kufanya kazi hii kwa ustahimilivu, kwa weledi hadi leo tumeweza kufikia muda wa kuweza kukabidhi majukumu haya rasmi kwa mwenzangu anayeingia, Luteni Kanali Joseph Mushilu, ambaye atachukua kuanzia hapa kuendeleza hadi mwakani, na yeye atakufikia muda wake wa kuweza kumkabidhi mwingine wa Tanzbat 8. Najisikia furaha sana, lakini vile vile najipongeza mwenyewe na kuipongeza nchi yangu pamoja na makao makuu ya jeshi kwa sapoti waliweza kunipa muda wote nikiwa huku, kuanzia vifaa na maelekezo mbalimbali. Lakini napenda kuchukua fursa hii vile vile pia kumshauri mwenzangu kwamba sasa huu ni muda wake, naye anapaswa kutekeleza wajibu wake kadri inavyowezekana kuhakikisha bendera yetu inapepea vizuri. Zaidi ya yote vile vile napenda kumwasa kwamba jukumu la ulinzi wa amani sio kazi rahisi, anapaswa kuwa makini sana, na namwombea Mwenyezi Mungu na namtakia kila la heri katika muda wake wa utumishi. Asante.
Nikiripoti kutoka hapa Berberati Mambere Kadei, mimi ni Captain Mwijage Francis Inyoma, afisa habari Tanzbat 6.